Nikiwakuta bado hapo tayari, nitakwenda peke yangu.
Lakini Kisoda, we bado mdogo sana, alafu nasikia huo msitu unatisha sana. Sasa utawezaje kwenda kwenye huo msitu peke yako? Auogopi Kisoda?
Mimi sio mdogo Karobo. Endapo nikikutajia umri wangu, unaweza ukaacha urafiki na mimi. Vaa hii pete, ina nguvu kubwa sana. Ukiwa nayo utamlinda baba yako wakati mimi sipo.
Kwa nini unampambania sana baba yangu?
Ni siri kubwa sana, lakini nitakwambia.
Karobo mwanangu.
Abe baba.
Kwa nini umemlazimisha mama yako akionje chakula ambacho amenipikia mimi?
Ndiyo baba, kipindi narudi nilimwona mama anatia sumu kwenye chakula. Alafu ilikuwa hivi.
Hili janaume bora tulife. Eti napikiwa na mama Recho. Sasa leo ndo mwisho wake.
Nakushukuru sana mwanangu. Kuna vitu vinamchanganya mama yako, anaweza akatuua. Na bila wewe nilijua mama yako amebadilika, ameamua kunipikia chakula, kumbe alikuwa na jambo lake. Inabidi tuwe naye makini, sawa?
Sawa baba.
Hata akileta andazi usile.
Lakini baba, najua una njaa sana. Ngoja nikamwambie mama Recho atupikie chakula ili uje kula wewe.
Sidhani kama atakuwepo. Hebu nenda kamwangalie.
Sawa baba.
Ila usimwambie chochote kilichoendelea hapa.
Sawa.
Ah, nenda.